Atanitazama siku ya mateso yangu? Wengine wanao watu siku ya mateso yao, mara wapatapo shida, ndugu wanajitokeza, tena ndugu wazito kutatua shida zao, hata kama wanaumwa hospitali upelekwa, tena sio hizi hizi hospitali za kisasa. Ikishindikana hapa na Ulaya upelekwa, nako sio hizi hizi hospitali za kileo. Je, mimi rafiki, nani atanitazama siku ya mateso yangu? Nani anihurumia? Naimba msaada, msaada wangu ni Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Msaada, msaada wangu ni Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Nani atakayekutoa siku ukiwekwa jela? Wengine wanao watu siku wakiwekwa jela, wanakuja ndugu zao wenye vyeo na magari. Baada ya siku chache utasikia yupo nje. Je, wewe ndugu yangu, nani akusaidia siku ukisingiziwa? Nani akuhurumia? Imba msaada, msaada wangu ni Yesu. Sina mtu siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Naimba msaada, msaada wangu ni Yesu. Sina mtu siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Nani atakufariji siku ya kufiwa kwako? Wengine wanao watu siku ya kufiwa kwako, wanakuja ndugu zao tena wale matajiri, rambirambi za kutosha na pilau lina mfiwa afarijiwa na muziki apigwe. Je, wewe masikini, nani atakufariji siku ya machozi yako? Hata pambe utakosa. Imba mfariji, mfariji wangu ni Yesu. Wema siku ya mateso yangu, mfariji wangu ni Yesu. Mimi mfariji,
Wazee wa kanisa na viongozi wote wa idara na kanisa lote kwa ujumla, mashemasi na kila mtoto aliye katika kanisa hili, kwa kuandaa mkutano huu na kwa kusema nifike tushirikiane kwa pamoja katika chakula hichi cha uzima. Na kushukuru sana kwa ajili ya nyumba hii ya mtumishi wako. Lakini pia Bwana ukafungulie milango, maana tayari huu ni mwezi wa sita tumeumaliza, tumeingia mwezi wa saba. Mwezi wa sita ulikuwa ni mwezi wa habari njema kwa Mariamu, maana alipokea salamu iliyompa heshima kabisa. Ni miezi ya kujenga nyumba, ni miezi ya kununua viwanja, ni miezi ya kukusanya mchanga na matofali, ni miezi ya mavuno, ni miezi ya wafanyabiashara kuchangamka. Asitokee mtu ndani ya kanisa hili akapaya wakati watu wanainuka, hata wao wakainuke. Familia zilizokuwa na migogoro, Bwana kazikusanye, kaziondolee migogoro. Wanaume walikuwa wabishi na wakorofi, wape kushuka na kuwa wanyenyekevu tena na watu wenye nidhamu na kupenda familia zao. Wanawake walikuwa wakaidi na wajeuri, uponde zile tabia na kuwapa tena moyo wa unyenyekevu na utii na kutulia katika familia zao. Watoto wakaidi na wajeuri, utoe ukaidi na ulevi na tabia zote chafu, wakusanye kwa wazazi wao. Ubariki mji wa Mwanza, kasikie maombi na vilio vingi vilivyokuwa vikiombwa na wamama kwa machozi makubwa, wakisema hatuna msaada aliye wewe, wakitubu na kuomboleza juu ya maovu yote yanaendelea katika taifa lao. Maombi haya yakawe ni manukato na harufu nzuri, yakatuepushe kabisa na yule mwovu Ibilisi aliyeamua kuwatesa na kuonea watoto wetu, kama vile ulivyotuepusha na mabaya yale katika kipindi cha korona. Bwana, wafanya biashara ndani ya kanisa hili ukawape hatua moja, wakulima ukawape hatua moja, wafanyabiashara ukawape hatua moja, wafanyakazi ukawape hatua moja, wanaosoma ukawape hatua moja, wape hatua moja, wape hatua moja, wape hatua moja wakulima, wape hatua moja wafugaji. Kila kona Bwana ukaongeze hatua, ukaongeze hatua kutoka hapo walipokwenda mahali pengine. Zaidi ya yote Bwana, ukawafundishe kuomba, ukawafundishe kukesha, ukaue kila tabia mbaya ndani mwao, uwape kukupenda kuliko kupenda vitu vya dunia. Malango manne ya mji yasiyoonekana, watu kutoka mashariki, kutoka magharibi, kaskazini na kusini, waijie nyumba hii, waje wasujudu. Kinara cha mahali hapa kikang'ae sana, taa yake ikapande juu sana. Watu wakasema ni mahali gani pale? Waambiwe ni mahali wanapokutana watu wa Mungu kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya safari ya mbinguni. Pakatoe chemichemi ya maji yaliyo matamu yakatiririke mpaka katika wilaya za jiji hili, na watu wakayafuata yanapotokea waje wanyanye na kusema Yesu ni mzuri na mwenye baraka. Ukasaidie kanisa hili kila idara na kila eneo kukua kwa kiwango na kwa neema. Waimbaji wakaende kwa neema, wakatoe kwa neema, wakahubiri kwa neema, wakafundishe kwa neema, kila kitu kiwe na neema na muongezeko zaidi. Hasa leo ile watoto wako ambao wamekutana na mimi na kunisindikiza katika safari hii, usiwaache na familia zao, watumishi wako Okota pamoja na kijana Amani, wakumbuke wale tukio njema walilosema usibaki peke yako, twende wote, ukawajalie na kuwapa haja ya mioyo yao, maana wewe ndiye mwenye kutoa baraka kwa kila mtu afanyaye vyema mbele zako. Kuna yule aliyekuwa amechoka na kuinama, hana mwelekeo, hana mtaji, hana chochote, fungua mlango wa mtaji. Kuna yule ambaye alikuwa kazi yake inadumaa, ukaipandishe tena. Kuna yule ambaye alikuwa amedhulumiwa, ukampe kulipwa, na kuna yule aliyedaiwa, ukampe tena kulipa.
Utajiri, iliyojaa heshima. Aimeza kaina yaido seri makaita yetoi na masanda makute kita kikiri mata pino mataina makata nepito neita masanda. Isiache watoto wetu damu ikafunike nchi, ikafunike mitaa, ikafunike njia, ikafunike barabara. Hii damu ikafunike maji tunakunywa. Hii damu iende kwenye chakula na mimea, ikatoa yale mambolea ya kishetani na kile kitu kibaya kilichopandwa kwenye ardhi na nchi, kilichotiwa mwanadamu akose nguvu za kiume, kilichotiwa mwanadamu ili aangamie, kila uharibifu wa hali ya hewa uliotokana na mashetani yaliyopanda katika dunia, tumekataa kwenye taifa, tumekataa kwenye mipaka, tumekataa kwenye hewa, tumekataa kwenye mashule, tumekataa kwenye sekondari, tumekataa kwenye nasari, tumekataa kwenye vikuu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Simama juu kika, nyosha mikono yako, anza kuomba. Kika oshita, utajawa na Roho Mtakatifu tu. Anza kuombea nchi, anza kuombea watoto, anza kuombea mipaka. Vunja kabisa roho za ulawiti, vunja kabisa roho za ushoga, vunja kabisa, vunja kabisa, endelea kuzilaani zikatae roho za ulevi, roho za zinaa, roho za magomvi, kuoana, kuachana, kutokuolewa, laana za ukoo, yale maneno ya kichawi yaliyosemwa kwenye bahari, yaliyosemwa njia panda, yaliyosemwa chini ya miti mikubwa, yaliyosemwa kwenye miti, kila madhabahu ya shetani iliyoinuka ili kutulani, ikatuma maneno machafu ili kufunga watoto wetu, kufunga vizazi vyetu, tunatangua, tunatangua maneno ya washirikina, maneno ya wachawi yaliyosema mtadumaa, yaliyosema mtaumwa, yaliyosema mtapokea kansa, hamtaendelea, mtafukuzwa kazini, hamtaendelea, hamtastawi. Yale maroho yaliyoachia tabia za bangi, tabia za ulevi, ninang'oa, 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 ninang'oa kila pando la shetani ndani ya nchi, ninang'oa ndani ya bunge, ninang'oa, ninang'oa ndani ya mahakama, ninang'oa kwa damu ya Yesu, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa ndani ya jeshi, ninang'oa wizara zote, ninang'oa pando la adui, watu wabaya waliopandwa, vikundi vya ugaidi vilivyoingia kwa siri ili siku moja tulie, ninang'oa, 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 ninang'oa kwa damu ya Yesu. Roho za umaskini, roho za kudumaa, ninang'oa kwa damu ya Yesu, ninaharibu kwa damu ya Yesu, ninang'oa kwa damu. Asante Bwana, kwa sababu ni mwema, ni mwenye nguvu, utatusaidia, utatuokoa, utatutetea, utatubariki, utamficha mtoto wa mwanamke aliyekuwa anaviziwa, kulawitiwa na kubakwa. Utawaponya wale wote walioingiliwa na kuumizwa, utawafariji, utatoa akili njema na kuepusha na ile mitego ya shetani. Machozi na maombi haya yasipotee bure, yawe ni maji yanayodondoka katika ardhi, yanayozaa mti wa ukombozi, mti wa amani, mti wa uzima, mti wa furaha. Ulete furaha mahali palipokuwa hapana furaha, ulete matumaini mahali palipokuwa hapana matumaini, ulete nguvu tena mahali palipokuwa hapana nguvu. Hata yule binti aliyekuwa amekata tamaa, amefungwa na mashetani, anawaza kuolewa miaka yote, haoni njia, kwa maombi haya njia ikafunguke. Hata yule ndugu aliyekuwa amekata tamaa kwa habari ya maisha, amepambana kila siku, lakini amezuiliwa, kwa maombi haya akaone njia tena. Aliyekuwa na ugonjwa sugu, aliambiwa daktari na daktari hautaponeka tena, anaishi kwa matumaini, akapime tena au kutolewa ugonjwa umepotea na kuyeyuka. Maana wewe ndiye uponyaye, maana wewe ndiye ubarikie, maana wewe ndiye uokoaye, maana wewe ndiye upelekaye mbali. Yesu Kristo, ninakushukuru kwa maombi haya tuliyoyaomba katika jina na damu ya Yesu Kristo. Naweka sasa watu hawa wote mikononi mwako, na naposoma neno hili ukanitumie kama chombo chako kwa neema kubwa na nyingi, katika jina na damu ya Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Keti. Kuna wimbo unaitwa Angalia Baba. Hebu niangalie, sijauimba miaka mingi sasa. Naitwa Angalia Baba. Nimekimbilia wewe Bwana, jina jingine kama itakuwa Angalia Mungu, Baba, sijaimba miaka mingi sana wimbo huu, sikia niimbe tena nikuhubiri mtu hapa. La shaka. Mtumishi wa Mungu, nakushukuru kwa kunikaribisha pamoja na mama, wazee wa kanisa, kanisa lote. Tumeagana leo tunamaliza, lakini maombi haya yatafanya kazi kubwa kuliko ile iliyokuwepo katika mkutano pale. Ameni. Yataendelea kuokoa kila siku, sio huo na wenyewe hivyo hivyo naimba, lakini angalia baba la mama. Haya, asante. Wakati anaotafuta, andika kichwa cha somo. Sasa hivi ni saa 5 kasoro, saa 6 kasoro dakika 1. Nitakuhubiria nusu saa, tamaliza saa 5:30. Kichwa kinaitwa nguvu ya neema. Kisoma Wathesalonike wa kwanza, ile mistari ya kwanza msomaji anisomee, utakuta Paulo anaanza na kitu kinaitwa neema, anamalizia neema. Kwenye Biblia kuna neno linaitwa neema. Takuhubiria nusu saa na wewe utaiona nusu saa imeisha, ikikuongeza kwa kibali cha Bwana, lakini nusu saa na kutosha tukaandaa ibada ya jioni. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza inasema hivi: Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililoko katika Mungu Baba yetu na Bwana Yesu Kristo. Mstari wa pili anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hili neno neema amelisema hapo mwanzoni, lakini hata ukimalizia katika ile sura yake pia, hii ilikuwa ni waraka wa pili wa Timotheo, lakini anamalizia katika ile sura yake pia ya mwisho, katika ile sura ya 3 mstari wa mwisho kabisa anasema, salamu zangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe, hii ndio alama katika kila waraka, ndio mwandiko wangu. Anamaliza tena anasema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Yaani neema ni neno ambalo limetumika sana katika Biblia. Hebu fungua Luka sura ile ya kwanza, alafu usifunike. Nikisoma mistari pale michache hiyo Luka, usifunike tena, itasema tena mistari michache pale. Nimesikia tena nikufundishe kwa habari ya neema. Katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa wangapi pale, wa 26 hadi 31, unasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema. Hebu sema salamu uliyepewa neema. Sema tena, salamu uliyepewa neema. Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, sasa ni Mariamu, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu. Mariamu alipokea mgeni mwezi wa sita, kama mwezi ule wa sita uliopita. Mwezi ule wa sita uliopita tumemaliza juzi, ilikuwa ni mwezi wa baraka kwa Mariamu. Na mimi nakuombea na wewe pia uwe ni mtu ambaye kuna miezi na kuamkia unakuwa mtu wa baraka. Amen. Au mwezi wa saba uwe ni mwezi wa baraka kwako. Mwezi wa nane uwe mwezi wa baraka kwako.
Wa tisa uwe mwezi wa baraka kwako. Mariamu akatokewa na malaika mgeni mzito kutoka mbinguni. Na sasa hivi malaika wameadimika makanisani. Tunasema wako, lakini wako kiroho. Hapa wapo, kila mtu ana malaika wake, na malaika huwa wanaongezwa kwa mtu kutokana na neema inavyozidi kuongezeka. Kuna mwingine anatembea na malaika mmoja, wawili, tatu, anatembea na malaika wewe, naongezeka kadri neema inavyozidi kuongezeka. Yaani hapo ulipo na malaika anatembea na wewe, anachukua habari zote, na ndio huyo anakulinda hapa mpaka saa hizi upo. Mungu amemtuma kwa ajili yako. Onyesha kufa na ajali za barabarani, lakini wakati wa Bwana hujafika, kataa neema. Na shetani anafuata pia, yuko naye kwa kila mtu, anamfuatilia, akatuma pepo kwa ajili ya kuandika, maana inaitwa mshtaki, kwamba huyu anasema ameokoka, mbona anaangalia picha za ngono? Kuna kazi kubwa. Nataka nitaongea jioni pale kidogo. Hakuna dhambi utakayofanya isijulikane. Yuko anayeripoti na kuishtaki, na haifutiki mpaka damu ya Yesu, na haifutiki mpaka utubu kutoka ndani. Kwa hiyo malaika akaja. Zamani baba askofu wanapata shuhuda, zilikuwa ibada za zamani, malaika walikuwa wanaonekana tu makanisani. Sijajua kipindi chenu hapo wewe malaika mwasi walikuwa wanaonekana kanisani. Asema baba ujibu, usimame ujibu. Malaika walikuwa wanaonekana kanisani.
Malaika kanisani wanaonekana kwa sababu wanajifunua kupitia watumishi wa Mungu.
Amejibu vizuri sana, lakini naongelea wale ambao kabisa walikuwa wanaonekana weupe na nguo zao. Mama mmoja alinitia wivu, alisema walifanya ibada siku moja, walimuona Yesu, yeye alimuona Yesu kwenye farasi mweupe anapita kwenye korido, wakati watu wanaimba, wanaabudu, wanapita. Sema Yesu ki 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 ki. Wakati mzee aliniambia kule nyuma kule, yani malaika kabisa, unaona kanisani wamejaa weupe hivi. Ananiambia mzee Makubaliano na mimi kwa bado keti mzee wangu. Mkiwa kwenye maombi wako na baba huko vizuri, Mungu akubariki sana. Yaani manake sasa malaika oketi mtu baba oketi. Naongelea kuna hebu sema kuna wageni huwa wanatoka mbinguni wanaenda kwa mtu. Kumbe nitaweza kuongeza dakika kidogo zikawa 40. Wanaenda kwa mtu. Malaika wanaenda kwa mtu. Wanagonga. Akaenda kwa Mariamu malaika akasema, salamu uliyepata neema. Akafadhaika, hii salamu gani? Akaambiwa umepata neema. Akarudia tena machoni pa Bwana, tazama mtoto. Sasa neema maanake nini? Neema, andika, ni upako au nguvu ya Mungu inayomfanya mtu kufanya mambo yasiyowezekana. Neema hasa huwa inadili hasa na mambo makubwa yasiyowezekana. Neema. Na nimesikia tu wakati nawaza kwamba Mungu nifundishe nini watu hawa, ninauliza, nikaambiwa wafundishe kidogo kwa habari ya neema. Hebu sema nguvu ya Mungu. Sema nahitaji nguvu ya Mungu. Duniani hapa hizi sasa mtazamo kama zimepungua tena kidogo. Duniani hapa kuna mambo mengi ambayo mimi na wewe hatutaweza kuyafanya kwa nguvu zetu. Tunahitaji neema ya Mungu. Ili somo la dakika chache limenisaidia sana Na litaendelea kunisaidia sana, na watu wengi wataendelea kuniita mchawi mnapoendelea, kwa sababu ya hili somo ninalokufundisha ni nzuri sana.
Amen.
Neema, Mungu anatoa kibali kwa mtu. Hicho kibali moja kinampa mtu kuaminiwa. Hauwezi ukawa mchungaji mwenye kanisa kubwa duniani kama watu hawakuamini. Lazima Mungu akupe kibali cha kuaminiwa.
Amen.
Hauwezi ukawa ni mtu mwenye baraka kazini kwako kama hujapata kibali cha kuaminiwa.
Amina.
Huwezi ukapanda cheo kama hujapata kibali cha kuaminiwa.
Amen.
Huwezi ukapewa vitu vikubwa kama hujapata kibali cha kuaminiwa.
Amina.
Mariamu anapata kibali cha kuaminiwa kumpitisha Yesu.
Hallelujah.
Jambo kubwa ambalo si la kawaida kwa neema linapitia mikononi mwako.
Amen.
Kuna shuhuda nyingi ningekuwa nakupa hapa, lakini sasa sipendaji shuhuda hizi kuzisema sema kwa sababu nakuwa kama vile najikweza waga sitakavyo. Lakini kwenye maisha yako kama kuna mtu anaishi kwa miujiza hapa pamoja na mimi. Yaani mimi naishi kwa muujiza baba mchungaji. Kuna mambo Mungu ananifanyia mpaka analia machozi. Lakini hichi kibali namba B kinampa mtu kusikilizwa. Hichi kibali huwa kinaleta kusikilizwa. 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 Ukiangalia kama ushaandika kusikilizwa. Punga mkono hivi mara moja. Hebu sema kusikilizwa. Baba Askofu, wakati Yesu anabatizwa, mbingu zilifunguka, sauti ikatoka juu inasema hivi, huyu ni mwanangu,
Sikilizeni yeye.
Unajua kuna wakati tuwe usikilizwi, ndio maana kuna vitu tunavikosa. Kusikilizwa ni nguvu ya Mungu inayohusika na mtu kusikilizwa.
Amen. Amen.
Hivi unafikiri watu wengi wanaendelea kuongea kelele ndio nini? Kutafuta mavibali haya. Kuna watu wengine wamekalia nafasi serikalini, hawana uwezo ila wamewekwa na shetani. Wanasikilizwa, wanaaminiwa, lakini nguvu ya shetani na ndio wakati huo ambapo watakatifu wenye nguvu na neema wana mapushi wanakaa wao. Itika kwa nguvu, amina.
Hey!
Hebu sema hata kama mtu kina shetani safari hii.
Hata kama mtu kimashetani safari hii.
Ila hii kanisa watu wamechoka. Hata kama mtu safari hii watakaa mpaka pale hivi, hata kama mtu safari hii.
Hata safari hii hakaina.
Unafanya mkono hivi. Shetani mtoka, anatoka shetani. Nimekukataa, nimekuchoka. Shetani kiziwi hasikii. Unaongea sauti kali hapa na hapa. Toka! Anaelewa. Kama unatarajia kuwa mtu mkubwa na ndoto kubwa, sikiliza somo hili. Akina Yusufu hawatapelekwa na mtu yoyote Ikulu. Kina Daniel hawatapelekwa na mtu yoyote Ikulu mpaka atoke huyu mwanaume atoe kibali.
Amen.
Na yeye anaweza kutumia kitu chochote kukuinua.
Amina.
Na watu wakanyamaza kimya.
Ndio. Ndivyo alivyo.
Amen.
Amina.
Amen. Hivi unaona kama wakati mume wako hakusikilizi na anaona vile tunachoongea ni ujinga. Ni kumwambia Mungu kwamba hapana, mimi siko hivyo. Mimi na uwezo kwenye hii familia. Shetani ananiondolea kibali changu na kataa. Unaweza kuona unapuuzwa katika mambo ya msingi. Shetani anapita. Watangaza kazi, wakatangaza interview. Kama watu mmeenda 1000, anayetakiwa ni wawili au mmoja. Kama ni mtu mwenye neema, ule upendeleo huwa unamchukua yule mwenye neema na mwingine.
Amina.
Na ndio sasa ayafanye mkono hivi. Sema hata ikitokea Mungu akachukia, Napoona kila mtu anapona, wakati mimi nateketea, ni haya kwa upendo kanamwangukia tu, kakamwangukia tu Mariamu. Kulikuwa kuna wanawake wengi tena ni mabikira, ni wazuri tu, lakini Yesu anasema huu upendeleo mwangukie Maria.
Amina.
Hebu jaribu kuona wewe unaangukiwa na upendeleo mbalimbali kwenye taifa, kwenye nchi, kazini kwako, maeneo mbalimbali, upendeleo mbalimbali unakuangukia. Amen. Baba Askofu, miongoni mwa wachungaji ambao walikuwa na makanisa makubwa hapa Mwanza, wewe ndio una huo upendeleo mpaka uje ujute kwa nini nilijenga hili kanisa na nikaambia kanisa ni kubwa. Sasa uje ujute Mungu atakapofungua watu ndio utakapoelewa kumbe ukuta ulikuwa ubomoke tena liende kule, kumbe na huko nako kunatakiwa watu watoke kwenye mapambo yaani mabaya. Sema kila nafasi ya muhimu nitakwenda. Sema yale maeneo mazuri mazuri, yale maeneo mazuri mazuri ambayo yana wateja wengi, vyumba vinaendelea, barabara za lami, watu wamejaa mjini. Sema na mimi kuanzia sasa, mimi sio wa kichochoroni. Sema na mimi najiingiza huko. Unajua sisi vibanda vyetu tuliokoka na vibanda vya biashara viko mitaani humu katikati, wamekaa wababu ufalme wa giza, wengine wameua ndugu zao, wengine kweli wamepata kwa haki, wengine wauni, wengine wadhulumaji wako. Kujenga kwetu sisi asilimia kubwa tuliokopa ni Uswahilini, ambapo unashuka unatembea kichochoro mpaka ndio unafika. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo sema kuanzia sasa, mboga moja inachosha. Bwana, ni wakati wa mboga sana. Unajua hata kuna wakati mnagombana na watoto na kuwalazimisha, malizia chakula, malizia chakula. Chakula kizuri hakilazimishwi. Watoto nao wanachoka, maana umewapiga wiki nzima ugali na maharage, tunda lenyewe hamna, sahani yenyewe mbaya, wanakuvumilia tu. Haya nayafundisha hapa uwanjani, naenda kufundisha kitu kinaitwa utakaso. Utakaso wa mwili, nafsi na roho. Nilikuwa nakufundisha neema ya Mungu tusaidie. Unahitaji neema wewe. Neema ni mikono ya Mungu, niangalie usoni. Neema ni mikono ya Mungu, niangalie usoni. Neema ni mikono ya Mungu, niangalie usoni. Niangalie usoni. Kuna mtu niangalie usoni, niangalie usoni. Neema ni mikono ya Mungu inayombeba mtu kumpeleka mahali alipokuwa hawezi kwenda.
Amina. Amen.
Kuna mahali wewe huwezi kufika, wala mjomba wako wala shangazi yako hawezi kukupeleka, ni Mungu yeye akubebe. Alafu ukifika pale watu wanasema, ha, kweli Mungu yupo.
Amen.
Yaani neema huwa inafanya vitu ambavyo kila mtu anakiri huyu sio yeye, ni Mungu amemsaidia.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Namba inayofuata, neema katika ile upendeleo. Namba C, neema inampa mtu heshima usiyostahili, asiyostahili. Lakini pia namba D inampa mtu heshima isiyostahili. Namba E inatoa nafasi muhimu mtu asiyostahili. Neema huwa inampa mtu heshima asiyostahili, pia inamuongezea nafasi asiyostahili. Na mwenye neema usipambane naye, mwenye neema mbariki. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Askofu, mwenye neema anabarikiwa.
Amen.
Mimi huwa nafanya hivi, nikishaona kuna zee limejitunza lina Mungu, Lina nguvu za Mungu. Huwa nawasha gari yangu. Gari yangu iliyoharibika njiani ni double cabin kama ile ya Minara pale. Iliyoharibika njiani huko. Ni double cabin. Ni Hilux Toyota ile. Huwa nafungua libuti, naingiza mbuzi. Nikishaona tu mtu ana neema, usipambane naye, mbariki.
Amina.
Nachukua mbuzi naweka, nachukua bahasha natia hivi. Ninaenda namwambia mzee, nimekuja unibariki. Alafu simwachi mke wangu, nampakia mbele, tunaenda naye. Tunapiga magoti. Kuna mzee mmoja aliniombeaga hapa. Kwanza alinena kwa lugha kama nusu saa, ananena kwa lugha tu. Ananiombea, machozi yake yanaanguka hapo kwenye kipara. Yaani kipara chote kililoa maji. Ananibariki.
Amen. Amen.
Kwa nini watu wengi hawatafanikiwa? Kwa sababu ya kitu kinaitwa wivu na kuonea donge watu wanaotoka. Hiyo ni roho mbaya ambayo sasa hivi imeshaenda mpaka kwa wachungaji, na hawapendi kuona mchungaji mwenzake anainuka, wanashikamana kumvuta wote wakae lengo moja. Hawa hawataendelea kamwe. Neema inabarikiwa,
Amen.
neema inampa mtu nafasi. Hebu sema, wafanyakazi wote mnaojua serikali, nyosha juu mikono hivi, wote mnaojua serikali nyosha juu hivi. Sema Bwana Yesu, kuna nafasi. Shusheni. Mimi nataka watu ambao wameshaamua kutoka shetani. Sema Bwana Yesu, kuna nafasi. Bwana Yesu, kuna nafasi. Hiyo tumeshaahirisha. Unajua, ngoja nikuchekeshe baba Askofu. Mimi sijawahi kuwa hata kiongozi wa idara yoyote kwenye hili dhehebu. Nilikuwa raia mwema, yaani mchungaji raia mwema.
Amina.
Mungu akawaambia wa wazee, huyu raia mwema anatakiwa atoke kwenye raia mwema awe kiongozi wa kanda. Kwa hiyo ninatoka mchungaji ambaye sijawahi kuwa kiongozi yoyote, ananitoa huku, anasema nenda pita jimboni, nenda uwe kanda. Si mimi, ni yeye anasema kuna nafasi hapa, nenda pale kwa muda ukae utaondoka. Sasa huu mfano nakupa ni hivi, yaani kuna mahali ni mbali sana na kwa akili zako ni vigumu kwenda, ila neema ya Mungu huwa inabeba, inabeba.
Amina.
Na kama kuna kitu ambacho mimi sikipendaji, baba askofu, ni pamoja na uongozi, kwa sababu mimi ni mchapa injili. Uongozi vikao vingi, huu sio wakati wa vikao vingi, huu ni wakati wa injili.
Kabisa kabisa.
Lakini naamini Mungu atanichomoa huko mbele. Lakini nilikuwa nawafundisha tu hawa nini? Neema. Neema inaweza ikakutoa ikakushangaza, ikakupeleka mahali ambapo ukifika machozi yanatoka.
Amina. Hallelujah.
Usema Mungu ashindwi na kitu. Sema ashindwi na geti lolote. Sema na kwa miujiza yake nitaifikia ndoto yangu. Sasa nimeelewa. Dubai ni mbali, China ni mbali. Kwa neema ya Bwana tutapata mzigo. Sasa nimeelewa. Sasa nimeelewa. Kwa neema ya Bwana uzao wetu unaweza kutoa viongozi. Sisi baba sasa tunaeleweka. Yaani ya mambo Mungu akatoa kitu kinaitwa neema, upendeleo. Akatoa nguvu kwa mtu ambaye itamsaidia kumshangaza, akaita jina neema.
Amen.
Tukatunga nyimbo neema, neema, neema ile bure tumepata neema bure, tumepata kitu kikubwa sana, ila mshirika hakijui. Na mimi namwambia shetani, kwa mfano jioni leo mtaombea watoto wenu. Naambia shetani, katika uzao huu mimi na watoto wa aina hii mbili. Humu mimi na makuhani watumishi wa Mungu, na humu katika uzao wa tumbo hili na viongozi wa nchi. Basi sina mtu mwingine zaidi ya hao watu wawili. Kwa hiyo shetani mtaona wengine wakishika mic wanahubiri, wengine ni viongozi. Kwa sababu mimi kuna kitu ambacho pia kinaniumizaga sana. Tendo la kusimamishwa masaa mawili mnasubiri mtu apite na vimulimuli, huwa namwambia Mungu, lazima unilipizie hili. Lazima mtoto wangu mmoja ndiye aje apite, vimulimuli vipite, wengine Watatokea na kwako. Sasa ngoja sasa mtu anisomee Biblia. Tuanze ule mstari wa ngapi ndio uelewa. Uone Mariamu neema ikishuka kuna kitu kinabadilika. Mariamu akaimba wimbo kuanzia ule mstari wa 46. Ngoja uone maneno Mariamu anayosema. Neema ikimtokea mtu habaki alivyo.
Amina.
Anza kusoma mtu wa Mungu nisomee hapo. Kwanza mstari wa 46. Sisema mtu aniangalia nisome. Ngoja niendelee. Biblia inasema hivi mstari wa 46. Mariamu akasema, moyo wangu unamwadhimisha Bwana. Amani, chukua maiki nisomee hapa mara moja. Ona maneno haya Mariamu anayoyasema. Natamani ufike mahali useme. Unajua kuna wakati wewe unajua hata sifa yenyewe unasema sifa yenyewe hapa. Kuna wakati kila siku tunaimba sifa ya mateso. Ni mara chache kuimba sifa inayotokana na kuona matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Kuna sifa ya kuimba ukiwa gerezani. Paulo na Sila waliimba milango ya gereza, hiyo unaimba kwa gerezani. Lakini kuna wakati unatakiwa uimbe wakati baadhi ya shamu imepasuka, kina Mariamu akashika matende na mbele. Wanasema, Bwana, katika miungu nani kama wewe? Hatuna tukani watu hao. Wewe kuna wakati watu wakutane na Mungu. Mariamu baada ya kukutana na Yesu anasemaje? Kwanza kusoma.
Amina. Luka sura ya kwanza
Kwanza sura 26. Soma.
mstari wa 46 baba.
Soma.
Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana,
Mariamu akaimba. Sasa moyo wangu unamwadhimisha, unamuinua, unamtukuza Bwana.
na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake.
Na moyo wangu umefurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa sababu mimi Mariamu niliyekuwa nadharauliwa kwenye hii nchi,
Kwa maana
nimengoja kwanza, mimi nimepata neema, nimepata neema. Mimi waliokuwa wananitukana, kuanzia sasa nikipita lile litoto hapa ni mwanaume litatoka, vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Wenzetu wengine mpaka wameenda mbali, wajiita mbarikiwa tu, wanamwabudu kabisa, wanasema utuombee sasa, tumesha kuamini kupitiliza kwamba wewe ni dada. Yaani sasa ndio wameenda mbali zaidi. Wakasema salamu. Sasa yani utuombe aje na utuombee gani wewe? Wale sasa yani tendo lile la kumzaa Yesu, wale ndio mpaka wakashangaa sasa sisi tutaabudu kabisa. Yesu akipita kwako na neema yake, vizazi wataita mbarikiwa. Majirani watasema mbarikiwa. Mungu atakuwa amekutoa unyonge wako. Katika kanisa hili nawaombea kwa kazi njema mliyofanya hata kwa kujenga kanisa hili, Mungu atoe unyonge wenu. Kwa sadaka zenu mlizozitoa, Mungu atoe unyonge wenu. Mahali mliposhindwa kwenda mkaende. Wengine ni wauza nyanya, ni wauza nyanya chungu, biashara ndogo, lakini wamewekeza matofali yao. Mungu akupeleke nafasi nyingine. Mungu awape neema. Baba mchungaji, Mungu awakumbuke watoto wao. Wamefanya kazi kubwa hii. Hawapo upendeleo, wakumbuke. Wengine bado wana madeni, bado wana shida, bado wamepanga, bado wanadaiwa nyumba. Aliyemtokea Mariamu akaona unyonge wake, uone na wahawa. Kazi ni nzuri, Mungu awakumbuke. Na ongea kutoka kwa Mungu awakumbuke, awape raha. Na ninyi awajengee nzuri. Baba Askofu, gari yangu imeharibika ile. Injini nimeulizia Uingereza, wamesema milioni 9, kusafirisha milioni 1, na kuna mambo mengine kidogo. Nikamwambia Mungu, mimi sitoi hela yangu, nimekuja kutumikia hapa, lazima unisaidie. Hivi ninavyoongea, nilikuwa nawasaidia watoto wangu tayari na muujiza wa milioni 5 na laki 2 umeshaingia kwenye akaunti. Na ungekuwa nenda kuhubiri wewe, na wewe ndio unayenipa gari hili.
Injini imekufa. Wamesema milioni 9 na hela nyingine nitaongezea. Wewe unipe hela, mimi sitoi hela yangu na kwenye akaunti. Shetani ameamua, maana niliona mbwa amening'ata hapa kwenye mkono, lakini nikamshika kwa nguvu, nikaenda nikampikiza kwenye ukuta, nikaambia watoto wangu, kwa tafsiri za ndoto kung'atwa kwenye mkono ni mambo ya kiuchumi. Maana shetani anataka kuniharibia, kuchukua hela yangu bila sababu. Kukaa kidogo ananipigia simu, injini imekufa kabisa. Nikasema si ndio wewe wewe. Sasa nataka nikwambie, namuona Mungu wako. Tayari mpaka sasa nimeshaingiziwa milioni 5,200,000 kwenye akaunti yangu. Na hivi ninavyoondoka naambia Mungu, naporudi hivi njiani uendelee kunikamilishia. Niagize injini mpya kabisa nitie hapo. Ile ni gari ya injili inaingia popote. Kwa nini nakufundisha hapa? Kwa sababu gani? Nina madai, kwa sababu kuharibikiwa kwangu mimi ni wakati wa kumwombea mtoto wako. Lazima nidai kwa Mungu na nini tu. Haya matofali, mwambieni Mungu awakumbuke. Hizi simenti, mwambieni Mungu asiache watoto wenu university. Lazima uwe unakumbuka kudai unapokwenda kwa Mungu. Mwambie nikumbuke Mungu ninapokesha kwa ajili ya watu. Nikumbuke machozi haya yanayopigisha magoti watu wenye mavumbi kwa ajili ya kuombea nchi. Nifichie walimu, usiache wakaumia. Na ndio shetani anawasaidia mbele mimi kunifadhaisha. Kwa hiyo napiga Mungu nalia huko.
Kwa Gideoni kwa Bwana.
Kwa hiyo baba mchungaji, wala yani uwe na amani, yani napaka injini mpya. Shetani haniwezi. Yes, ni mwamba mwanaume. Amen. Sema tunaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Amen. Sasa hichi kibali pia, hebu malizia ile maandiko kwanza. Malizia kidogo.
Nasema, kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa,
Vizazi vyote vitabarikiwa
kwa kuwa mwenye nguvu
kwa kuwa mwenye nguvu ametendea makuu, na neema ni upako, ni nguvu.
amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu.
Inatosha. Sasa hichi kibali pia andika huwa kinaleta mvuto na kufurahisha. Ukishakuwa na hichi kibali cha kimungu huwa kinaleta kitu kinaitwa mvuto. Unakuwa mtu unayefurahisha. Mke yoyote mwenye neema, hakuna hata siku mke wake mume wake atampiga wala kumtukana. Umewahi kusoma kitabu cha Mithali, bwana mmoja anasema hivi, wametenda mema wote, lakini wewe umewazidi. Anamwambia nani? Anamwambia mke wake kwamba kuna wanawake wametenda mema, lakini wewe umewazidi. Yaani kibali chake ni kikubwa kiasi kwamba yule mwanaume amelogwa asikii chochote, asema nikikuangalia umewazidi wote. Hawezi kuwa mke mwingine, hawezi kuchepuka, maana ana mwanamke ndani aliyewazidi. Kwa sababu mwenye neema huwa anakuwa hachoshi, huwa anafurahisha. Na neema sasa, ngoja niende hapo haraka haraka. Neema inaweza ikakaa maeneo mbalimbali. Hebu sema maeneo mbalimbali. Ukisoma Biblia inaongea kwa habari ya nchi yenye neema. Unajua hata kule Mbeya kuna mahali panaitwa pana neema, panaitwa Tukuyu, kijani namna hiyo. Haijulikani kiangazi ni saa ngapi, migomba iko namna hiyo, viazi vinachipuka vikubwa namna hiyo. Nchi yenye neema. Neema inaweza kukaa kwenye midomo, yaani mtu anaongea hachoshi, unaweza ukalala, ana neema ya midomo. Yesu alikuwa na neema kwenye midomo. Neema inaweza kukaa kwenye kuimba. Biblia inasema mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Yaani mfano ibada zinachosha kwa nini? Ngoja niwaambie, ibada zinachosha kwa sababu maeneo mengi hayana neema. Yaani mhubiri hana neema, kiongozi wa sifa hana neema, wanaoitikia hawana neema, mpiga kinanda hana neema, mpiga gitaa hana neema. Lakini ukipata kwenye ibada mtu anayepiga kinanda kina neema, vidole vyake vina neema. Aya, ni hatari nyingine. Ukakutana na kiongozi wa sifa ana mafuta ya kuimba, ana neema ya kuimba, hiyo ni habari nyingine. Ukakuta sauti ya pili ina neema ya sauti ya pili, sauti ya tatu ina neema ya sauti ya tatu, sauti ya kwanza ina neema ya sauti Unajua kuna watu wenye neema ya kuimba. Mimi hapa kuna kitu nakitafuta, lakini Mungu atanirudishia na msini sana. Na nafundishaga sana hichi kitu. Neema huwa ina tabia ya kupanda na kushuka, mfano inapotea kabisa. Mimi neema ya kuimba nimeipoteza. Nilikuwa na neema ya kuimba 2003, 2004, 2005 na 6 na 7. Baba mchungaji, kuna mkutano mwingine nilikuwa nalazimika nisiimbe kwanza, nianze kuhubiri ndio niimbe mwishoni. Maana ukianza kuimba mkutano kunavurugika. Pepo zinatoka, watu sio kwa kawaida. Yaani unaimba hivi huku watu wanafunguliwa. Kuna sehemu nyingine nilikuwa naimba mnanisongea. Ninaimba hivi nimefumba macho, ninafumbua hivi, watu wamejaa mbele wakuja kuokoka, wanalia machozi. Siku moja nikaimba pale kanisani, tulikuwa naimba pale kanisani, watu wote wamekwisha anguka, wamelala chini hawaoni. Nikaona ukungu kama wingu limetoka, likaingia madirishani hivi, likajaa ndani. Wakati hakuna mtu anayejitambua, kila mtu ananena kwa lugha. Sio, nikaona mvua inanyesha kanisani. Kuna sehemu moja niliimba nikatoka, watu wakawa wananikimbia. Nikasema kuna nini? Wakasema wakati unaimba ulinyanyuliwa ukawa umesimama angani. Neema hiyo. Nikaja mjini, maana wakati huo ipo nilikuwa nasoma kijijini. Nikaja mjini kukawa na chifu, nikafungua kanisa huko na washirika wa mjini hapa, na mimi nikaiona. Mbali nikapakumbuka na kijijini, nikasema mwe Mungu, kule kijijini nilikuwa nakutafutaga. Nilikuwa gani? Mungu, naomba unisaidie unirudishie vitu vyangu vilivyopotea. Hata wewe katika ibada mwambie Mungu akurudishie vitu vyako vilivyopotea. Neema ina nguvu ya ajabu. Neema. Siku Bwana hubiri mahali fulani, Bwana akasema nataka nikufariji. Waage kwa wimbo. Sio hapa, ni sehemu nyingine. Hapa siwezi kufanya, nikimaliza na waacha. Tena nishawaambia mwanzoni. Akaniambia waage kwa nyimbo, nataka nikufariji. Unanifariji? Akasema wewe anza kuimba. Nikaanza kuimba. Wingu likashuka hivi. Watu walianza kujawa na roho, wananena kwa lugha. Wakati wananena kwa lugha, kila mtu anaingia mfukoni, wanaleta sadaka madhabahuni. Madhabahu ilikuwa kama hii, ilikuwa kubwa yake inazidi hii. Iligeuka zikaonekana noti tu. Aliyekuwa hana hela alikuwa anatoa saa, koti, viatu, wanaita huku wanalia. Mzee mmoja alileta cheki ya milioni 10 akaitupa madhabahuni. Kwanza na neema. Nafumbua macho hivi. Maana wakati wanaimba nilikuwa nafumbua na waangalia wakati wamejazwa roho. Baadaye nikakata network nikafumba macho. Nafumbua hivi nimezungukwa na fedha madhabahuni. Hakuna aliyewaambia, ila ile neema iliwaambia mbarikini huyu mtu wa Mungu.
Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri.
Soma. Hebu sema kiti cha Mungu ni kiti cha neema.
Kiti cha Mungu ni kiti cha neema.
Sema tukikaribie kwa ujasiri.
Tukikaribie kwa ujasiri
Kwa nini? Endelea kusoma.
ili tupewe rehema
Ili tupewe rehema
na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
na kupata neema. Hilo andiko uliandika na ukae chini hapo. Na tupate inatosha, na tupate neema ya kutusaidia wakati wa nini? Wa mahitaji. Hebu sema tukaribie kiti cha Mungu. Sema basi hivi, sema tukaribie kiti cha Mungu ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Una mahitaji makubwa, unahitaji neema kuyakamilisha. Simama juu. Ni saa 7 kasoro dakika 14, 15. Simama juu mara moja, nikuombee hapo kwa dakika hizi chache, nikuache. Sasa sikiliza sasa.
Vidole hivi vitatu. Vitatu hivi. Aya, sema njia za kupata neema ziko nyingi, lakini leo nizijue tatu. Namba moja ni kuomba mimi mwenyewe. Namba mbili ni kuombewa na wenye neema. Namba tatu ni unyenyekevu, kwa sababu Biblia inasema anawapiga wenye kiburi, anawapa neema wanyenyekevu. Ee Yesu. Njia nyingine ya nne ni Roho Mtakatifu, maana yeye ni Roho wa neema. Yesu, Yesu, fumba macho. Yesu, dakika hizi chache ninakumbuka ulivyoniokoa, nilivyokuwa na sasa nilivyo. Dakika hizi chache ninakumbuka nilivyokuwa naomba na sasa nilivyo, nilivyokuwa nakupenda na sasa nilivyo. Nimepungua, nimepwaya, neema imetoka, neema imetoka, neema imetoka. Tena Yesu, mimi ni mzuri, lakini nashangaa watu hawaniamini, hawanipendi, hawanisikilizi. Nahitaji kibali, nahitaji upendeleo, nahitaji kuaminiwa, nahitaji kuheshimiwa, nahitaji kusikilizwa, nahitaji nafasi ambayo siwezi kwenda. Yesu, Yesu, naongea kutoka moyoni, nahitaji neema, nahitaji neema, nahitaji neema, neema ya kuimba, neema ya kutoa, neema ya kusoma neno la Mungu, neema ya kuomba, neema ya mifungo, neema ya mikesha, neema ya utakatifu, neema ya imani, neema mbalimbali. Ninataka shetani, umeniondolea mvuto, umeniondolea kibali, watu hawaniamini, wananikataa, wananidharau. Umezuia nafasi zetu, umezuia vyeo, umezuia maeneo mazuri tunaopaswa kukaa. Mbona unanisumbua saa hii? Kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana ikanifunike. Kama unasikia kuomba, omba dakika chache hizi. Kabla sijamalizia, kama unasikia kulialia, kama unasikia kupiga kelele, piga kelele, kama unasikia kunyamaza, nyamaza. Fanya vile unavyosikia dakika chache hizi, nikuruhusu, kwa sababu nasikia kuna mtu anasikia Roho Mtakatifu anataka kumwombea ndani. Naona kuna mtu Roho Mtakatifu anataka kumwombea ndani. Nisizuie wakati nataka kukuombea. Huenda kuna kitu unakisema ambacho kimekuwa kizuizi katika maisha yako. Useme tu neno mara moja na mimi nasikia hapa. Kuna kitu unakisikia kukifanya, wewe kifanye. Kifanye, kifanye, kifanye. Uwe huru, kifanye. Chochote unachosikia mwilini mwako kifanye.
Fungue salama, akupe radhi ya Mungu. Weka mikono kifuani, tulia tu kimya kidogo, afumba macho yako. Kuna kitu nitakisema katika ibada hii na Mungu atanisikia na atakukumbuka. Kama kuna mtu alikufunika kwa maneno, akaficha uwezo wako, akaficha kibali chako, kama kuna mtu alifanya hayo, akaenda makaburini, wakatoa sadaka, wakafanya ibada za kishirikina, wakachukua kitovu chako, kama kuna mtu alifanya hayo, ninakufunua sasa hivi kwa jina la Kristo aliye hai, kibali chako na inuka. Walikuchafua kwa maneno, walikuchafua kwenye usingizi, wakakurusha vitu usingizini, wakakurusha vitu usingizini, wakatamka hautaendelea, hautaolewa, utarogwa, hautafanikiwa, hautaona raha, hautazaa, hautajenga, chochote alichokisema Yesu akakifuta. Kuna mtu anakumbukwa, kuna mtu anakumbukwa, kuna mtu anarudishiwa uzuri wake, kuna mtu anarudishiwa uzuri wake. Kuna nafasi mtu alikuwa anashindwa kwenda, anaenda sahihi, anaenda sahihi, anaenda sahihi, anaenda sahihi, anaenda sahihi, anaenda sahihi. Ile roho ya vizuizi, ile roho ya vizuizi, ile roho ya vizuizi, ile roho ya vizuizi, ninaipiga, ninaibomoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka mkono kwenye paji la uso wa kulia. Mkono wa kulia kwenye paji la uso. Mkono wa kulia kwenye paji la uso. Sema, Bwana Yesu, kibali changu, heshima yangu, uzuri wangu, roho ya kusikilizwa, roho ya kuheshimiwa, roho ya kupendwa, roho ya kuaminiwa, upendeleo, upendeleo, upendeleo. Ee Yesu, paji langu la uso, paji langu la uso, nipige muhuri wa Roho Mtakatifu na heshima yangu iliyopotea ikarejeshwe kwa jina la Yesu. Usitoe mkono, usitoe kwenye paji lako, usitoe. Uache tu hapo, uache kwenye paji lako la uso. Kuna ngumi inapita hapo. Kuna ngumi tena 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 inapita hapo. Kuna roho inapigwa. Kuna roho inapigwa. Kuna roho inapigwa. Kuna maagano yanapigwa. Kuna maagano yanapigwa. Kuna maagano yanapigwa. Ile Kristo yanapigwa na kutoka. Kuna shetani amechafua watu. Nasikia sasa. Nasikia sasa. Shetani amewachafua watu. Amewachafua watu. Amewachafua watu. Ameondoa uzuri wao. Ameondoa vibali vyao. Ameondoa heshima yao. Ameficha sifa zao. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Funuliwa uzuri wako.
Dhidi ya maisha yangu. Shetani alisimama kwa mbele, simuoni kwa macho, amezuia nisiende kule nilikotakiwa kwenda. Kwa maombi haya, nyosha kidole chako mbele hivi, nyosha hivi mbele, mbele, nyosha mbele kama unamwonyesha mtu mbele. Sema kwa maombi haya, ewe kizuizi, ewe kizuizi, nimekunyoshea kidole, umekaa mbele yangu, umezuia kile nitaka kwenda, ninashindwa, nimekukemea